Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hiyo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Diamond na Baba Levo wakipata chakula. Diamond akipata chakula cha jioni na Baba Levo kwenye ufunguzi wa media yake. Moja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye ufunguzi wa media ya 7 Media ya kwake Baba Levo ni pamoja na Diamond Platnumz. Nikumbukwe siku ya jana ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Baba Levo. Sasa kuna tukio hapa limetokea, limepelekea mashabiki wengi kuja kuandika maoni yao baada tu ya shabiki huyu hapa kuandika komenti yake ambayo ilikuwa inasomeka hivi: kama Mondi kaokota limao, mimi nani niache kalanga iliyodondoka? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Kama Diamond Platnumz ameokota limao, mimi ni nani niache kalanga iliyodondoka? Kipindi Diamond Platnumz anakula limao lilidondoka na akaliokota. Imepelekea mashabiki mbalimbali kuandika maoni yao, kama shabiki huyu hapo ambaye ameweza kuandika maoni yao. Hebu acha tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
Na enjoy au sio?
Na niko na gani
Familia.
Tunakula chakula kizuri kutoka Shishi Food.
Sasa baba, ile ahadi ya pilipili. Hey, tunafanyaje? Hey, tulia.
Mwache yale bwana.
Afu wewe Baba Levo, hebu niachie ndugu yangu bwana. Acha niendelee.
Muona mmemsosha mpaka anaanza kuangusha vitu.
Achana na mimi.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akipata chakula cha jioni pamoja na Baba Levo kwenye ufunguzi wa media ya Baba Levo. Sasa mashabiki mbalimbali wamekuja kuibuka na mazito kweli kweli. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ni limao ya Freemason hiyo ndo maana ameiokota. Unaambiwa ni limao ya Freemason ndo maana Diamond Platnumz ameiokota. Huyu hapa yeye akaja akaandika akisema kwamba huyu mkaka mbona anawakosesha raha kweli, eti Freemason. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila watu, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono, hamkosi maneno. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, eti limao ya Freemason. Jamani huyu ana maisha yake tu mbona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni limao bwana, na mimi nazoa chumvi sembuse limao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mwamba hajui malingo, ana pesa, anaishi maisha yake very normal. Kwamba Diamond Platnumz pesa anayo, lakini pia anaishi maisha ambayo ni ya kawaida sana, halingi, hajisikii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wananyonya juisi iliyomwagika sembuse kalanga. Oh, watu wananyonya juisi iliyomwagika sembuse kalanga, akaweka emoji za kucheka. Lakini Waislamu sisi kwetu ni suna. Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nani nisiokote jamani, akaweka emoji za kucheka, lakini chakavaa suti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Harmonize, we zombie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maisha yamefikia huku Mondi anaokota limao. Maisha yamefikia huku Mondi anaokota limao. Kitamaduni za Kiafrika ukiona unakula ukadondosha kile ulichokula, kile unachukua chini kama bwana kakosa, sijui alimaanisha nini, lakini hebu tuachane nayo. Lakini huyu hapa kaja akaweka emoji za kucheka. Ehe, sasa hivi anataka kudondoka kwenye mchanga, anaokota tu jamani, hata kikidondoka kwenye mchanga yeye anaokota. Kama Diamond Platnumz ameokota limao, wewe ni nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Mondi yeye ni nani? Acheni ushenzi. Ana maisha kama yetu tu, anaenda chooni kama sisi tunavyokwenda. Utofauti wetu na Simba ni nini? Lakini oh, hakika mmenifurahisha kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi lo itatuende kuliko nyimbo za Konde. Umeambiwa hii video itatrendi kuliko nyimbo za Konde. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.